Baada ya kuzungumza mchezo kwa muda mrefu sana, sasa tunazungumza burudani. Karibu sana Mpenja TV, hii ni sauti pekee, naitwa Daila DD3, sauti ya mjumbe wa burudani. Nikwambie tu, miaka 25 baada ya kuingia kwenye kiwanda cha kutafsiri filamu Tanzania mwaka 1998 mpaka leo 2023, ni miaka takriban 25 imepita. Nipo naye hapa mkongwe wa kutafsiri movie Tanzania. Utaenda kufahamu nipo na nani. Wapo wengi sana, lakini yeye ni moja kati ya mtu ambaye amejitafsiri kwa kupata umaarufu mkubwa sana. Kikubwa cha kukwambia ni kwamba sisi tunadhaminiwa na Bob Park Latest Movie. Hawa ni wataalamu ambao wanauza movie, wewe movie yote ambayo unaitaka, lakini pia series kali zile ambazo wewe unazifuatilia utazipata Bob Park. Wanapatikana Sinza, lakini pia Kinondoni. Wataalamu wa kusafirisha mizigo kutoka nje ya Tanzania. Hapa nazungumza na Silent Ocean. Hawa ni wataalamu ambao wanasafirisha mizigo kutoka nje ya Tanzania kwa gharama nafuu, lakini pia kwa usalama zaidi. Lakini pia wataalamu ambao wanahusika na masuala mazima ya ulinzi, K4S Security. Kama una shughuli yako yoyote ambayo unahitaji ulinzi madhubuti, lakini pia kama unahitaji ulinzi binafsi, kupitia K4S Security unaweza ukapata ulinzi huo. Nipo na Juma Khan au Chikongwe, huyu hapa. Inakuwaje bwana?
Safi kabisa.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Ni muda mrefu sana tangu tulivyoonana mpaka hii leo.
Kweli muda.
Nimeona kitu pekee ambacho kinakutofautisha na watu wengine ni utaalamu wa maneno yako. Kwa faida hiyo, hebu mwambie mtazamaji ambaye anatazama Mpenja TV hapa kwa kile ambacho unakifanya. Namaanisha kwamba uanze kwa kujitambulisha kwa kile ambacho unakifanya.
Okay. Inabidi asafiri kuelekea Singapore. Kwa mara ya kwanza anapanda pipa. We hata daladala hujawahi kupanda. Je, pipa? Haisee, hii ni baraa. Tuko ndani ya Mpenja TV.
Huo ni utaalamu sana.
Sana.
Sawa, kitu kikubwa ambacho nataka kufahamu mimi hapa kupitia Mpenja TV leo ni kwamba umeanza kutafsiri movie muda mrefu sana. Niliwahi kupata bahati ya kupiga story na wewe ukaniambia umeanza 98 mpaka hii leo ni zaidi ya miaka 25. Kwa yule ambaye afahamu sasa, mwambie kitu gani ambacho kimeongezeka kwako tangu mwaka 98 mpaka hii leo. Kuna kipi cha utofauti umekipata kupitia kazi yako hii ambayo unaifanya ya kutafsiri movie mpaka leo?
Vipo vingi, ila kwanza nashukuru, kikubwa zaidi na uwezo wa kuaminika kwa ajili ya hii kazi. Naweza nikafika mahala nikamwambia bwana, mimi fulani nina shida ya kitu fulani, bila hata kuniuliza unatoka wapi wala nini, tayari anakuwa ananijua. Kwa hiyo hilo kwanza nashukuru, hilo la kuaminika kwanza. Alafu familia pia sio, haiko vibaya kiukweli. Yeah.
Sawa. Nataka kuniambie kuhusiana na kile ambacho nakifanya ukiwa studio. Moja kati ya mtu ambaye sauti inakuwa iko clear sana ukifanya utaalamu wako wa kutafsiri filamu zile. Niambie ni namna gani ambayo unatumia kuhakikisha sauti yako inakuwa clear pale ambapo unaigiza sauti kwenye filamu?
Pale kikubwa unatakiwa upate mixer nzuri, microphone iliyotulia, basi hivyo vingine hata vikiwa vya kawaida haizuru, ila kikubwa zaidi mixer nzuri, microphone nzuri.
98 mpaka leo, mwaka 98 ulianza na vifaa hivyo?
Hapana, sikuanza na vifaa hivyo. Ilikuwa kwa sababu mimi nilianza kijijini. Umeona, ilikuwa loko tu kawaida. Kipindi kile unafahamu zile mikanda mikubwa ile VHS zile deki. Kwa hiyo nilipokuja huku Dar es Salaam ndo mambo kumbe yabadilika. Kwa hiyo nikaachana vile vitu vya zamani, nikachukua vingine vipya ambavyo ni vya kisasa ambavyo niko navyo, ingawa kipindi hicho nilikuwa sina vitu kama hivyo. Yeah.
Haukuanza kutafsiri movie Dar es Salaam?
Mimi nimeanzia nyumbani 98 hiyo. Mimi nimeanza kutafsiri picha niko darasa la 6.
Mkoa gani?
Mkoa wa Lindi, kijiji kimoja kinaitwa Mtua Kilimahewa.
Okay.
Yeah.
Moja kati ya maneno ambayo yametumika sana kupitia mtandao wa kijamii, hata wasanii wakubwa wamekuwa wakitumia kuna mitandao kama TikTok, Instagram, ni neno mwamba huyu hapa. Kuna watu ambao nimewahi kusikia kupitia vijiweni wakisema kwamba jamaa ametumia neno lake, lakini kuna hamna faida yote ambayo ameipata. Mwambie yule ambaye haamini katika lile neno lako ambalo limetumika, kuna kipi ambacho umekipata kupitia neno lako? Kuna mtu ambaye alikutafuta na kukwambia bwana, tufanye jambo fulani kupitia hili hili neno, au kuna kipi ambacho zaidi kimeongezeka kwako baada ya neno mwamba huyu hapa kutumika na watu wengi sana, hususan ni wasanii?
Kwanza hata tuko hapa kwenye Mpenja TV ni kwa sababu ya lile neno. Kwa hiyo kama wasingetumia hao, manake nisingekuwa hapa. Ningebakia tu naitwa Jumakani, Jumakani tu.
Lakini kwa sababu wao wametumia, alafu ni watu ambao kwenye jamii wanafahamika, basi na mimi ndo nikapitia humo humo. Ila kuna watu wengine ndo wanatumia vibaya kama makampuni. Kuna makampuni mengi tu hawajawahi kunifuata kwa sababu mwenyewe nipo na wala sijafa, kwamba Juma Khan, sisi tunataka tangazo hili la mwamba, lakini hawajawahi kunifuata na wanatumia hadi leo. Lakini mmoja mmoja wala hainisumbui kwa sababu si msemo kama msemo mwingine, ila kwa sababu ya mimi ndo ikafanya hii mwamba ikue. Kwa hiyo wale ambao wanaitumia mwamba vibaya ndo ni wakati wangekuja tukakaa chini hivi mpaka hapa. Kuna baadhi ya kampuni iliniita, tukaenda tukaongea bei, kuna nani sijui alikuwa amesafiri, kwa hiyo ndo tunasikilizia, akirudi naona kule kidogo nitaneemeka.
Kwa mara ya kwanza ulisikia au uliona kwa nani kupitia mtandao wa kijamii? Msanii namaanisha msanii gani ambaye uliona alitumia neno lako?
Pale pale watu wakaona, ah, mbona kama hii imekaa vizuri, ndo hao wasanii wakachukua chukua na watu wengine. Lakini
Moyoni kuna kipi ambacho unaona kweli unajivunia sasa baada ya watu wengi ambao wanajulikana au maarufu kutumia mwamba huyo?
Madili sio makubwa, madogo madogo haya tunapata, tunaishi. Kwa hiyo nikisema nisubiri kikubwa kinaweza kikachelewa. Kwa hiyo ngoja tu nianze na hivi vidogo vidogo vinavyokuja.
Moyoni ulijisikiaje baada ya kusikia watu wakitumia?
Nilijisikia vizuri, lakini baadaye nilipokaa na meneja wangu, lakini mbona kama hatupati chochote? Nikamwambia hilo unaloliongea kweli, lakini je, unamfuata nani? Kumwambia bana hivi mpaka hapa. So siku moja nilipata si Rayvanny huyu alivyoitoa nyimbo yake Mwamba huyu hapa. Unaona, mimi nikaongea na meneja wangu, nikamwambia bwana, twende tumtafute huyu jamaa katumia hii mwamba tena kirefu kabisa, na hii nyimbo inaiti, tunafanyaje? Tukapata connection zake, kila tukipiga mtu wenyewe na mambo mengi, mara simu inaita, sio mtu akujui. Maana yeye anajua hii kwamba hii hapa mwenyewe fulani na imetembea sana, lakini sasa kunijua mimi niko wapi ndo shida. Hapa namba tungeipata yenyewe ya uhakika ndo tungefanya naye vizuri, kwa sababu bwana, mimi naitwa Juma Khan, ndo mwenye mwamba mwenye mimi, sijafa, niko hai, na wewe umeitumia kwa kirefu tu na nyimbo yako unapata hela YouTube. Kwa hiyo mimi unanisaidiaje? Kwa hiyo hapa hata hapa anapoangalia na ujumbe unampa bwana Rayvanny, umetumia mwamba, mwamba mwenyewe mimi na hujanitafuta, si unanielewa? Kwa hiyo hapo kama unaangalia Mpenja TV ni wakati sasa wa kutafutana, so nianze kukutafuta mimi. Ndio mimi ndo nina shida, lakini hata wewe pia mimi nitatoa msemo mwingine, ukiona nzuri ukichukua tena hujafaidika. Kwa hiyo ni swala la kukutana mimi na wewe tuzungumze hii mwamba hii inaendaje?
Tuzungumze kazi. Wakati ambapo uko unatengeneza kazi zako, labda kwa mtu ambaye afahamu, kazi zako huwaga unatengeneza kwanza ukiwa wapi? Ni kwamba una studio maalum ambao umetengeneza sasa hivi au ikoje?
Studio si ile uliokaja siku zile. Ndio pale pale tunapotengeneza. Kinachoongezeka hapo, tukipata hela meneja tuongeze nini? Tunaenda kuchukua kile ambacho kimekosekana hivyo. Ukija leo tofauti na ulivyokuja siku zile.
Niambie ugumu ambao unaopata kupitia hichi ambacho unakifanya.
Ugumu upo kwa sababu kwa mfano una download picha, unakaa nayo kuistudy, baadaye unatafsiri, alafu unakuta picha ile wewe umetoa, umeuza kopo, yani pisi chache, alafu watu wa Kariakoo wao si wana mtaji mkubwa, wanazalisha nyingi. Kwa hiyo zile zile uliofanikiwa wewe kuuza ndio imeisha. Usitegemee kwamba mtu atakuja tena kwa picha fulani, hakuna. Kwa sababu mtu akienda Kariakoo anapata, zipo nyingi, maduka mengi, na wale wana mtaji kweli kweli. Mimi siwezi kushindana nao. Ukiwaambia jamani, sasa master hii niwauzie, tasikia wewe, kwani ukitoa sisi tutapata tu. Hawaelewi kuna ugumu katika kazi hii. Kitu yani hapa baada ya mfumo tu kubadilika kuja CD mara flash sijui diski, ndo imekula kwetu. Kipindi kile VHS, kwa sababu VHS ukitafsiri masaa 3, kule kodi ni hayo matatu, hakuna shortcut. Sasa kipindi kile lazima wakufuate, kwa sababu wao kukaa mpaka ishi ya kwanza, ya pili, ya tatu, nne, tano, Anapoteza muda. Umeona? Lakini sasa hizi hapotezi muda, si dakika 3 tu imetoka. Anachukua cover anavesha mteja picha mpya ya Juma Khan. Wewe unaikuta kabisa anauza, lakini ukimwambia nipe hela, hapa wewe mwenyewe hii sio ya kwako. Wewe umeungana Sunili. Sasa utafanyaje mtu kama huyo?
Hapo hapo wanasema kwamba Juma Khan anatudanganya kipindi ambacho tafsiri movie. Maneno ya Kihindi yale mengine anaongea sio kweli. Ni kipi ambacho siri ambayo imejificha juu ya wewe kutafsiri filamu hizi? Ni kwamba kweli unafahamu Kihindi na kile ambacho nakisema kwenye movie ndicho ambacho nakitafsiri, au ni kwamba kuna mbwembwe ambazo waga zinaongezeka?
Yaani kifupi, hili swali huwa naulizwa na wengi sana. Unajua watu wengine wanatafsiri picha kwa kuangalia subtitle ile. Sasa ile subtitle wewe ukiifuata lazima utakosana nayo tu. Kwa sababu wewe huwezi kwenda na spidi ile. Ndio maana watu wengi wanaonekana waongo. Kwa sababu amesema hivi, kuna mengine yampita. Wewe unachukulia lile alilosema mara ya kwanza. Kwa hiyo inasumbua. Yaani swali hili linaulizwa sana. Mimi kwanza Kihindi najua, nimekaa na Wahindi nyumbani, huku kwenyewe nimekaa na Muhindi ajechavi na huyo anamjua. Na ndio alikuwa bosi Kariakoo wa picha hizi hapa. Wamefanya fanya figisu, wamemfilisi filisi ameacha. Wanafikiri saizi tungekuwa tunasumbuana na wapumbavu wa Kariakoo.
Kwa kutoka kasi ni kwamba unafahamu Kihindi na unachokitafsiri ndicho ambacho wanasema Wahindi.
Na ndio maana mimi picha zangu ni za Kihindi tu, kwa sababu ndio kitu ambacho nina uhakika nacho. Habari ya kwenda kwa kizungu sio nini, nitawadanganya tu. Ndio maana unakuta mimi hata siku moja huwezi kunikuta na tafsiri picha ya kizungu. Kuna mtu alikuja akanipa picha za Nigeria nizitafsiri. Nilimheshimu tu. Na kwa sababu picha zake alizokuwa anazihitaji za wale watoto wake na huko wale. Sasa zile mimi naenda nazo kwa sababu mimi mwenyewe si comedy. Kwa hiyo ndio maana zile nilipita nazo vizuri tu. Na watu wakazipenda, nikaona hawa watanigandisha kwa Nigeria. Hizi za Kihindi zinanisubiri mimi kwa sababu single napiga mimi peke yangu. Watu wote wamekimbilia kwenye series. Kwa sababu series rahisi. Kwa sababu series unajua kama huyu mama yake ndio yule anokuja. Inaenda tu hivyo dakika 20 ummalize. Unaenda tena hivyo 20 ummalize. Lakini picha zangu mimi kwanza inabidi lazima uwe na mbwembwe. Sababu mtu anapigwa hapa anaenda kwangu kwa stand kule. Sasa pale unawaachaji. Lazima utafute kitu kichwani unakurupuka nacho.
Inakuja mwamba.
Umeona? Kwa hiyo ndo changamoto tunapata, lakini ndo nashukuru kwa sababu watu wengine wote si wamekimbia huku. Mimi zile za kwao zile mimi siziwezi kwa sababu zile zimepoa. Sasa mimi sijapoa. Picha zangu mimi ndo kama unavyozijua. Ndio maana zinapendwa sana kwenye mabanda na watu wa mikoani. Akina mama picha zangu mimi hawaangalii. Labda itokee picha ya borrowed mpya ndo wataangalia.
Kwa kumalizia, chochote cha kumwambia shabiki yako ambaye anakufuatilia na anapenda kuangalia movie zako zile ambazo waga unatafsiri kwa Kiswahili?
Kikubwa hapa katikati mimi nilipata tatizo la kiafya, nikaenda nyumbani. Kwa hiyo ni mwezi nzima nimekaa. Kwa hiyo nimerudi tu karibuni hapa. Kwa hiyo watu walikosa kazi zangu kiukweli. Mpaka watu wengine wakasema, ah, huyu jamaa sasa ameshatosheka na hela. Hela haitosheki. Mimi nilikuwa na matatizo ndio maana nikaondoka. Sasa nimerudi, nitarudi na kazi. Huyu kanifuata mimi nyumbani alivyokuwa na upendo. Wala sio ndugu yangu mimi huyu. Lakini kwa kuona umuhimu wa mimi akasema, baba tunachelewa. Kama umeshapata afueni twende. Ndio hiyo unaniona hapa leo nimekuja kwa sababu tu nimewaheshimu.
Mwamba huyo hapa, kama ambavyo umemsikia Juma Khan au Chikongwe amefunguka mengi sana juu ya kazi zake, lakini pia kwa kile ambacho wewe ulikuwa unataka kufahamu kuhusiana na neno ambalo ulikuwa mara nyingi unalisikia kupitia mitandao ya kijamii. Mwamba huyo hapa amefunguka hapa na umeweza kusikia. Mimi naitwa Dylan DD 3, sauti ya mjumbe wa burudani. Aliye nyuma kamera anaitwa Willy Trendy. Tunadhaminiwa na Bob Park Latest Series. Hawa ni wataalamu ambao wanahusika na masuala mazima ya kuuza filamu, lakini pia kuuza na series, zile series kali ambazo unazitaka kupitia Bob Park Latest Series utapata hapo. Anapatikana Sinza lakini pia Kinondoni, na wataalamu wa kusafirisha mizigo kutoka nje ya Tanzania, anamaanisha Silent Ocean. Hawa ni mabingwa kweli kweli. Mwamba kama ambavyo anavyosema Juma Khan ni mwamba kweli kweli. K4S Security, mabingwa wengine ambao wanahusika na masuala mazima ya ulinzi. Kama unahitaji ulinzi binafsi, lakini pia unahitaji ulinzi wa kitu chochote kile kuhusiana na maisha yako mwenyewe kiujumla, kama ambavyo unaona wasanii wakiwa na walinzi nyuma, basi sehemu pekee ambayo unaweza ukapata ni K4S Security, wataalamu hawa. Namaliza kwa kusema kwamba endelea kufuatilia Mpenja TV, tunazungumza burudani.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, Hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.